Kwa kutumia YouTube. Mazoezi yanaitwa walk walk walk, ambayo unaweza kufanya dakika 20 mpaka 40,
Mhm. Okay.
na nikifanya mazoezi natoka na jasho, na baada ya hapo naendelea na maisha mengine,
Wonderful, wonderful. Hongera sana kwanza.
lakini nafanyia ndani. Asante.
Wonderful. Okay, yeyote mwenye swali anataka kumuuliza Dr. Angela anakaribishwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Hali yako Dr. Abu?
Ni salama tu, habari ya kazi?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunaendelea vizuri. Karibu.
Asante. Samahani, alikatika, sikumsikia vizuri. Alisema kabla ya kuanza matibabu, mwanzo anapogundua sukari alipima kipimo cha miezi 3, aliipata ngapi
Nilipata 6.5%.
wakati unaanza mwanzo kutibiwa?
Yes, wakati naanza mwanzo mwanzo kabisa, mwanzo kabisa.
Wakati unaanza mwanzo kabisa. Okay, okay. Na sasa hivi umepima iko ngapi?
5.4.
5.4. Very good. Na uzito mwanzo ulipima ulikuwa ukipungua kiasi gani, na sasa hivi baada ya kupona unapungua kiasi gani, au uko kilo ngapi? Au kipindi kile ulikuwa ukipungua kwa sana, sasa hivi unapungua tena au imeka?
Ah, Nili, sasa hivi sipungui tena sana kwa sababu nimeamua kwamba na maintain uzito wangu kwa kiasi fulani, na nikijiona nimepungua kidogo, nimepungua zaidi ya ile inayohitaji mimi kupungua, na kula uji wa unga wa dengu.
Ndio.
Nikitumia wiki mbili, kauzito kangu kamepanda, natulia, naendelea na ratiba yangu ya kawaida.
Ndio.
Nimejiwekea uzito ambao nataka ni maintain hapo.
Thank you. Uzito wako uhalisia kulingana na height yako unatakiwa,
Ideally ninatakiwa niwe kwenye 65 hivi.
na sasa hivi unacheza around,
Niko 66 68.
pardon?
Niko na maintain at 66 to 68.
Okay.
Mm.
Na kabla huja, wakati wa mwanzo kabisa ulicheza ngapi uzito kabla hujaanza hata treatment hizo za hospitali na nini, ulikuwa unacheza ngapi?
Nilipungua kutoka 82 nikaja nikafika kwenye 70. Baada ya kutumia dawa za hospitali nikagain tena weight nikawa kwenye 76.
Ah,
Alafu baada ya hapo nilipojiunga na 7 Day Challenge nikapungua, ndio nikaamua kwamba na maintain 66 to 68.
thank you, nimetosheka.
Thank you.
Asante sana Dr. Angela. Aha. Samarizi yako ni fupi, lakini kuna kitu chengine tumejifunza kuwa watu wengi wanataka kupona sukari lakini wanaogopa kukonda. Dr. Angela anasema uzito wake ulikuwa 80 ukapungua mpaka 70. Watu wengi wakitaka kupona sukari, jambo la kwanza wanataka warudi kwenye 80. Yeye japo kwanza alipungua alipofanya medication, weight ikaongezeka, lakini alipokuja katika hizi program zetu uzito ukapungua, then akaamua kurudi katika ile pale range inayohitajika kiafya. Ndio maana akatulia katika hizo 68 around hiyo. So bila shaka kila mmoja amejifunza kuhusu hili, na tusiharakie kutafuta uzito hali ya kuwa hatujapona sukari. Dr. Angela amepona kwanza, then ndo ana maintain uzito wake. Mwingine mwenye swali lalomhusu Dr. Angela ama swali jingine lolote tu?
Kuuliza wewe dokta.
Niulize mimi au ndo mnaambizana huko?
Nataka nikuulize wewe dokta.
Ah, unataka kuniuliza mimi? Haya, karibu.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullah. Hali yako?
Namshukuru Mungu dokta, sijambo,
Karibu.
naendelea vizuri. Mimi nilikuwa naomba niulize, ukiwa umepona vizuri sukari, unatakiwa uwe na kiwango cha sukari ngapi?
Haya, ukiwa umepona sukari, sukari yako isiwe zaidi ya 5.5, isiwe zaidi ya hapo, ishuke shuke chini.
Ukiwa umepona, lakini uwe tayari umeshapona, sio ndo kwanza uwe na sukari.
Namshukuru Mungu maana
Ukiwa na sukari, sukari yako inaweza ikawa nne ikawa tatu na still ukawa bado mgonjwa wa kisukari.
Kwa kile kipimo cha miezi 3.
Ya miezi 3 iwe 5.5 percentage.
Aha, na sawa, maana mimi nilienda nikapima, namshukuru sana Mungu nimepata 5.2, na pia nilikuwa na shida ya moyo, namshukuru Mungu kwa kweli. Kipindi chako kimenisaidia, moyo umerudi vizuri, mafuta sina, figo ziko vizuri.
Mashallah, mashallah.
Kiukweli namshukuru sana Mungu.
Hongera sana na Mwenyezi Mungu akufungulie.
Amina, amina.
Nadhani umemsikia Dr.
Pia nikushukuru wewe dokta.
Angela ame... Alhamdulillah.
Nakushukuru dokta pia kwa mafundisho yako mazuri. Mwenyezi Mungu akulinde sana.
Alhamdulillah. Asante sana. Ah, la kukushauri wewe, nadhani umemsikia Dr.
Haya, asante dokta.
Angela amepona sukari, lakini hajarudi katika ile lifestyle yake ya zamani. Just amesimama na msimamo ule ule, ndio maana still mpaka leo anaendelea kumaintain uzito wake.
Eh, asante. Pia hata hospitali waliniambia hivyo hivyo niendelee na hiyo diet pia, japo ni wengine madokta wengine walinishangaa kidogo, mama, lakini umependeza, umepungua, umependeza. Ah, namshukuru Mungu nimepungua kweli kweli kutoka kilo 115 mpaka 90, sio mchezo.
Ah, hongera sana.
Uliwaambia unatumia diet gani?
Ah, nina asubuhi.
Uliwaambia unatumia diet gani?
Ah, hawakuniuliza.
Madaktari uliwaambia hawajakuuliza eh?
E, wa, wao tu waliniambia mshukuru tu sana Mungu kwa sababu hata wenzako wanatumia diet na bado sukari iko juu. Nikawambia ni kweli, namshukuru sana Mungu. Wakaniambia endelea hivyo hivyo, ukijiachia tu sukari tena itapanda.
Sasa siku nyingine usiwe mchoyo, ujaribu ujaribu kuwapendelea na wenzako, uambie siri ya mafanikio yako.
Amin.
Unaweza kumvuta mtu pembeni ukamwambia sawa, nakuja kliniki lakini nafanya moja mbili tatu, niko kwenye hapa hapa.
Ndiyo.
Usiseme tu diet, waambie watu wazidi kufanikiwa.
Ah, ah, Asante. Ni kweli huwa nafanya hivyo, maana nipo tena kwenye grupu lingine huwa nawasaidia kwa kweli, nachukua masomo ya dokta hapa nawapa kule kwenye hilo grupu lingine.
Asante dada yetu Zaituni, na hongera sana kwa hili. Na nirudi kwa Dr. Angela. Dr.
Asante.
Angela, unawashauri nini watu wa 7 Day Challenge wa sasa hivi na watu wengine wote ambao hawamo katika 7 Day Challenge ambao lengo lao wapone sukari? Neno lako la mwisho. Oh, Dr. Angela imemtoa, ametoka katika meeting. Okay, good. Bila shaka Dr. Angela ni miongoni watu ambao jana dada yetu Zuhura aliwaongelea, ndio maana leo alipoingia tukatumia nafasi hii kwa sababu anakuwa hapatikani. Mara nyingi muda kama huu ndo huwa.